Empty bado. Sasa kwa heshima na taadhima, katika kuja kukamilisha ngo yetu hii ya pili ya wasemaji, nimuombe kwa kumkaribisha Sheikh wetu Muharram Mziwanda, naye pia kutoka Dar es Salaam, naye pia aje atabahar vile ambavyo atakavyojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah tuwe tayari kumsikiliza. Tafadhali, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Amma ba'd, alhamdulillahi alladhi wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa, wassalati wassalami ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sayyidi shurafa wa alihi wa sahbihi ila liqa. Mwaka jana hapa nilikataa kusema shughuli yangu na sikusema, nikiamini kila nitakapokuwa nakuja sitasema, na hasa ukizingatia simgusi Sayyid, lakini Sheikh Walidi na Sheikh Uthmani na mimi nimewazidi kwa Mwanza hii, imezoeleka sana. Na hata safari moja Sheikh Walidi nilikuja naye, ila alinizidi kwa safari ile, akaja na mkewe. Leo nimemzidi mimi, nimekuja na mke wangu.
Sallu ala rasulillah.
Lakini kwa sababu Sayyidi katoa amri, basi itabidi niseme kidogo, lakini kwa mapenzi yangu sitamani kwenda nje na alivyosema Sheikh Walidi. Niseme lile lile alilolisema, maana Sheikh Walidi alichotuambia, wa kana fadlullahi alaika, yani yote aliyosema yamestiki hapo katika aya nambari 113 mwishoni wa aya 113 surati Nisa, wa kana fadlullahi alaika adhima, ilivyo kwa hakika fadhila za Mungu alizozimwaga kwako wewe, utukufu wa Mungu aliyokuvalisha wewe, heshima zake Mwenyezi Mungu alizokupa wewe Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
ni kubwa, hazisemeki. Na ukitaka kuthibitisha heshima ya Mtume Muhammad, utukufu wa Mtume Muhammad, baraka za Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
hazina mathili. Shirikiana nami katika aya nambari 15 surati Al-Hajj. Ndiyo maneno yangu nikae chini. Aya ya 15 surati Al-Hajj. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyumdid bisababin ila as-samaa thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidhu. Utazame utukufu wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni wajibu kwetu kama Waislamu kumtangaza Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
kumnusuru Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
katika bara, katika nchi, katika mkoa, katika kitongoji, katika mtaa, katika nyumba, katika jobless ambaye mtume anaminyiwa minyiwa. Waislamu ni wajibu kwenu kuhakikisha mnamnusuru na kumtangaza Mtume Muhammad, na anayechukia basi ajinyonge.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio Qur'an.
Yaani ukiona kutangazwa mtume, kunusuriwa mtume kwako ni kero na hutamani kusikia hilo, mtume akisifiwa, akinusuriwa, wewe hutamani kusikia. Hebu jaribu kujinyonga uone hasira zitaisha. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah, 15 surati al-Hajj. Sio dhaifu kwa maneno kama alivyosema Sheikh Walid, kitu OG.
Saleni Mtume.
Yeyote yule anayedhani kwa mtazamo wake, kwa kususa kwake kumswalia mtume, kumtangaza, kumtetea mtume kwamba Mungu hatofanya hilo, kataka kutushirikisha Mwenyezi Mungu tumtetee Mtume Muhammad, lakini haina maana yeye anashindwa. Sasa ukidhani Mungu hatofanya hivyo kumnusuru mtume, Allah anasema si duniani na si akhera. Maana akhera inajulikana, hali itakuwa ngumu, watu watamalizika kutembea kwa mitume wote. Mungu anaonesha kwamba Mtume Muhammad ndiyo kiboko, kote watadunda, nenda kwa yule, nenda kwa yule, mwisho nenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Lakini duniani pia, sasa ukiona Mungu hatomnusuru mtume duniani, akhera, Allah anasema faliyumdid bisababi ila sama, atungike kamba kwenye paa la dari nyumba yake. Faliyumdid bisababi ila sama. Samaa haina maana mbinguni, yeah. Na ndiyo maana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa samaa, liannahu rajulun murtafi'. Falyumdid bisababin ila sama, pachika kamba, thumma liyaqta, kisha jinyonge.
Sallu ala rasulillah.
Wewe umesusa, unachukia kufa,
Sallu ala nabi.
ili tuone dunia itapata shoti kwa msiba wako. Falyanzur, kisha akishakufa huko aendapo atazame, hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidhu, usongo wake, rostoki yake ile ya mbogo, vituko vyake vitaweza kumaliza hasira zake za kuchukia kutetewa na kutangazwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maneno haya yenyewe kwa Kiswahili hiki chepesi kila mmoja ameona, yani kwa kuchukia kutangazwa mtume na kutetewa, Mungu anasema ni bora ufe. Maneno hayo kwa Kiswahili chepesi ni dalili nafasi ya Bwana Mtume Muhammad si ya kawaida.
Sallallahu alayhi.
Lakini ukirudi kwa walimu hawa, vocabulary zilizotumika, tukisema tuzijadili peke yake lugha na misamiati, hiyo ndio usiseme. Kanuni wanatufundisha walimu hawa, adhamiru yaudu ila aqrabil madhkur. Man kana yadhunnu an la yansurahu, hiyo huu nani? Hajatajwa, imekuja yansurahu, huyo nani? Unaweza ukasema inawezekana ya nyuma, akachungulie aya 14, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wallahu yaf'alu ma yurid, inna Allaha yaf'alu ma yurid. Hakuna mtume kwenye aya hiyo 14. Sasa kwa nini ya 15 alla yansurahu? Tashrifan wa takriman lilmukhatab, ni kuonyesha anatukuzwa yule ambaye anayehusishwa na taarifa hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatukufundishwa namna ya kumtetea mtume, na hii ni ofa. Anayeweza kumtetea mtume kwa pesa na amtetee, anayeweza kumtetea mtume kwa elimu na amtetee, anayeweza kumtetea mtume kwa kinywa kapuku kama mimi, umtetee mtume. Ndiyo maana hao wakamuimba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana noti hao. Sawa na wale wenye mapesa wakajenga misikiti, wakataka kumtetea mtume, wakajenga madrasa ili asomwe Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa wewe rofa unamtetea wapi mtume? Si kinywa chako kinatosha? Wa ajmal minka lam tara qattu ayn, wa ahsanu minka lam talid. Ndio anamtetea mtume hivyo, ana hela, si kama yatima tu. Mwenye hela kidogo si anafika pilau tunakula Jumapili tumemaliza yameisha. Mwenye pesa nyingi anajenga msikiti, Masjid Uthman bin Khamisi. Wewe unafikiri nini msikiti? Si yatima ile? Lakini yeye ana pesa nyingi, wewe una pesa kidogo. Mwingine ana pesa nyingi anajenga kisima, yatima ile. Ndugu zangu katika imani, nikae chini. Kama nilivyosema, sikutegemea kuwa nitasema, lakini ujumbe wangu mabwana, ni wajibu wetu sisi kivyo vyote, ni wajibu wetu, sio hiari, kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kivyo vyote. Hata ukiamua unamtetea mtume kwa kuvaa vizuri kama wanavyovaa Waislamu, kazi yake kila unapopita salamu alaikum, wewe pia unamtetea mtume. Maana wapo watu wanatembea hawataki kujulikana Waislamu, akipiga suti kofia anaweka mfukoni, anaenda kuvaa msikitini. Ukimsalimia salamu alaikum, tena akija hizi tunataka kumsalimia na kuwai mambo, yani hataki salamu, hataki salamu.
Inna lillahi.
Sasa wewe mtangaze mtume kwa salamu, kwa sababu salamu hii ni salamu ya watu wa peponi, salamu hii ni salamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia unaweza ukamtangaza mtume kwa kuisoma Qur'ani popote, bora tu usisome chooni na kwa walevi. Unamtangaza mtume, watu wamekaa hapa, hakuna disco hapa, basi na kutoka. Na maswahaba waliwahi kufanya hivyo. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyumdid bisababin ila samaa thumma liyaqta falyanzur hal yudhibanna kaiduhu ma yaghidhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, nadhani tunaendelea kuchota faida tukipata funzo kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Muharram Mziwanda akituhimiza tumtetee sana, tumsifu sana, tumnusuru na kumtangaza sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ndilo somo ambalo